Wewe, nasikia kuna kitu umerekodi kwa hii simu hapa, so itabidi umeisahau, ndio maana nimeichukua. Sawa?
Mimi hakuna kitu nimerecord kwa hiyo simu.
Eh, hakuna kitu umerekodi, lakini for now itabidi umeisahau, na nikisikia chochote nitakueliminate.
Everything is messed up. Kusema tu kweli, Cindy ako OC, rumors everywhere. I even don't know whom to believe.
Relax babe. Si unajua mtu wa kulaumiwa.
Yeah, talking of kulaumiwa, Queen has been so persistent nimsikize. She claims to be innocent.
Na utaamini hivyo tu. Dylan, kuna vitu zenye huoni. Some people huwa wana hide behind innocence. After everything amekufanyia.
Unamaanisha nini? Like, are you trying to say like
Unakumbuka venye Queen alikuwa na behave strangely before everything happened?
Hapana. Siku detect anything strange kwa Queen. Maybe wewe uniambie, you guys were close.
Dylan, we ni mtu mzima, hufai kuambiwa everything. Ukumbuki that time venye alikuwa anaangalia Cindy akikuja kuomba msamaha?
You know what is strange? Now that is strange. 'Cause sikumbuki ile day Queen alikuja kuomba msamaha kama ulikuwa around. You weren't there. Kuomba msamaha, you weren't there.
Hata mimi nilikuwa nashuku kama alikuwa anakupenda ukweli.
Hey, Tamara, you're full of mysteries 'cause hiyo I explain whether ulikuwa hapo na ulikuwa wapi akikuja kuomba msamaha.
Najua Queen, that girl is more dangerous than you may think.
Bado hujajibu swali langu. Ulikuwa wapi usiku Queen akiomba msamaha? Alafu I don't think Queen is that harmful.
Dylan, watu change. Usirely kwa vitu zenye anakuambia. Kumbuka nani alianzisha hii drama yote na ni nani alisimama na wewe.
You know, as much as I feel the betrayal from Queen's side, bottom line is that nakupenda because you've stood with me.
Thank you. I love you more.
Oh, really?
Si unajua nakupenda.
So what's up?
Twende kwangu nikuonyeshe kitu.
Really?
Yep.
Wow. Umepata cha ulikuwa unataka, sio?
Eventually I have Dylan on my palms.
So, do you think it's a win?
Eventually on my side is a win, but on Queen's side is a lose. Anyway, I don't care about that.
Do you ever care about anything, Tamara? Do you even care about anyone apart from yourself?
I don't care what people say or think about me. I always care about myself. I think you may be one of the haters.
Haters? No, I don't think so. Tell me something. Nani alipoison Cindy?
Unadhani nani alimpoison?
Cindy alikufanyia nini? Hadi ako kwa hiyo love triangle yenu. How is she now the victim?
Personally, Queen was my target. Mimi sijui ilifikaje hadi Cindy akakunywa hiyo poison. Na nilihakikisha tuko na Queen wawili kwa nyumba. The only person alikuwa na expect kwa nyumba ilikuwa Dylan. So sijui Cindy alienda aje akakunywa hiyo poison.
Wow. So mpango wako ilikuwa kuua Queen.
Then Cindy akaikunywa accidentally.
Yeah, but mi sijai kuwa na grudge na Cindy na kuanga na grudge na Queen. Uzuri Dylan naamini Queen, so it's a win on my side.
And you're so happy about that.
Of course, I'm a happy girl.
Anyway, nimerecord kila kitu che umesema. And I'm going to send it to each one of them. Lazima ukweli ujulikane.
Natasha, what do you mean?
I simply mean I've recorded the whole conversation.
What? Hebu nione. Na nimeblanda aje? Hey. Na ameniambia niongee. I know what to do.
Mbona umekawia hivyo? Na mbona hii environment?
Kwani kitu tumekuja kufanya does it need a fancy place?
I'm just asking, like, why choose this place?
A secluded place. Hakuna watu wengi. Anyway, how far?
Not much, but I think I know what happened.
Natasha, mi nahitaji tu hiyo little information yenye uko nayo.
I think Cindy alikunywa hiyo poison mistakenly. Because hiyo poison ni kama it was meant for Queen.
So which means maybe Tamara wanted to poison Queen to eliminate her. Then Cindy accidentally took the poison. Now I can join the dots. Ndo maana siku hizi Dylan na Tamara wako so much together.
Felo, umenifanyia kazi mzuri sana. I appreciate. Huyo msichana alikuwa amenisumbua sana.
Sawa, hizi ni vitu nimezoea mtaani. So nilijua nilifanya kazi safi, hakuweza kusumbua tena. Aliongea?
Hakuongea. Na ulipata payment yako kweli?
Yeah, nilipokea malipo. Na leo mboka gani umeniitia hapa?
Kuna one of my friends amenisnitch mahali. Kuna conversation amenitrick nikaongea. Haikuwa inafaa niongee. Sasa nilikuwa naomba uchukue simu yake juu amenirecord kwa audio.
That's too bad of you. How can you allow such a thing to happen? There are things that you keep confidential and things you can keep in public. So that was too bad of you. Anyway, mboka ni mboka. So unataka nichukue hiyo simu yake ama nimueliminate kabisa?
Ni simu tu pekee nataka ichukuliwe, lakini ajali ikifanyika haina shida.
Wow. You mean you are comfortable nikimueliminate, eh?
So target yake ilikuwa ni aue Queen, Dylan abaki peke yake, then wadate ama what do you know there?
Okay, I guess target yake ilikuwa akiwa Queen apate chance ya kuwa close to Dylan.
And that's now happening.
Yeah, but unfortunately Cindy akakunywa hiyo poison.
Hiyo information ulijua aje?
Tamara told me.
I admit.
Yes.
Uko na evidence?
Eh, nilirecord.
I need to see the evidence. Sijui utanitumia ama?
I'll send you the information once I get home. And Tamara sipendi chenye anafanya. I want justice to be served.
Okay.
Ah.
I'm expecting the evidence.
Okay.
Uko sawa na hiyo?
Sijasema niko comfortable, but ajali ikiweza fanyika, haina shida.
What's the pay? Juu last time kuna vile ulinifinya kidogo.
Well, the pay itakuwa nono kidogo.
Excuse, eh? No, we are in this business. Eh? Have some boundaries, eh? I'm here for money, eh?
Okay, I know money is everything, but I have some goodies.
Hey, can you stop it? The only good that I know is money, eh? Money comes first. And being that we are doing business with you, don't take advantage of that.
Well, Mr. Handsome, so what's your price?
So, not less than 50K, eh?
Hey, 50K ni mingi sana kuiba simu.
Fine, then kaifanye mwenyewe.
Ah, I will pay, I will pay.
Count the job done.
You know what? Now this is interesting. I never thought me and you had something to talk about, something in common. I don't understand the essence of sisi kusimama hapa talking about something.
There's nothing interesting, Dylan. I'm just concerned about you and your personal life.
You know, I don't remember Madhe akinitumia guardian huku campus akuje kunichunga. And then interested ama concerned about my personal life kama nani na inakuhusu vipi?
I'm just trying to be my brother's keeper. So much is happening around you right now, and I just wanted to watch over you. That's all.
Natasha, Natasha, Natasha. Na unalipwa pesa ngapi to watch over me, the new guardian angel in town?
Dylan, mi sijakuja kwa ubaya. I'm just here to have a sane conversation with you. Na hadi utajuaje ukweli ukiwork na attitude?
Okay, I think you should be open with me. Unataka tuongelelee nini haswa?
It's about what happened the other day.
Ah, not again. Hii inanisaidia aje jameni? Kitu imesha happen. Why should we revisit that? Na especially with you, it doesn't concern you.
But Dylan,
No, but I understand uko hapa trying to create some good rapport for Queen, but to begin with, she's the reason my own sister amelazwa OC. I want nothing to do with her.
How sure are you Cindy ako hosi kwa sababu ya Queen? Huoni there's something off about that? Reason with me, Dylan.
Hii drama ilianza kitambo. Unajua that same Queen ashainidanganya ako na ball. Sijui to see my reaction or something. Na kumtrust ni ngumu. Sijui kama naweza muamini.
Ushampea hadi chance ya kujiexplain ama you are so obsessed with your new girlfriend hadi hutaki kumsikiza?
My relationship with Tamara has nothing to do with you. Na utafute mtu. Ungekuwa una concentrate na maisha yako.
Here's the thing, Dylan. Queen hana any logic reason ya kupoison Cindy. The only person mwenye anaweza kuwa na reason ya kupoison Cindy ni mtu mwenye anataka wewe na Queen mkosane.
What do you mean? Tamara? No. No. Na understand in the effort of kutetea Queen utafanya anything. But Tamara has nothing to do with what is happening.
It seems you really trust Tamara.
Yeah.
But let me tell you, Tamara is the one responsible. Just choose whoever you want to believe.
Natasha, Wewe ni muongo sana. Unajua sasa inafanya hadi nikose kukuamini.
Kwa nini sasa Jay?
Kuna kitu ilikuwa unitumie. Kuliendaje?
I know, but hiyo siku vile tuliachana hadi before nifike kwa nyumba. Imagine I was attacked na simu ikachukuliwa.
Wewe, nasikia kuna kitu umerekodi kwa hii simu hapa. So itabidi umeisahau, ndio maana nimeichukua. Sawa?
Mimi hakuna kitu nimerecord kwa hiyo simu.
Eh, hakuna kitu umerekod, lakini for now itabidi umeisahau. Na nikisikia chochote nitakueliminate.
Get off it. Sasa nani anaweza kuwa na mpango ya kuiba simu yako? Kama ulijua like huwezi make kutuma, hakuna haja ya kunidanganya.
Jay, najua ni ngumu sana uniamini. But it's true, it happened. Before hadi nifike kwa nyumba, there was this guy alikuja kunitishia na kisu. And alikuwa ananithreaten kama sitampea simu ata end maisha yangu. I had no other option apart from giving him the phone.
Like seriously? Nani anaweza kuwa na intention ya kukuibia simu? Okay, in the first place, nani alijua ulirecord audio ya conversation yako na Tamara?
I think Tamara was the only one who knew about that. Juu the day yenye tulikuwa na conversation na yeye, niliadmit eti nimemrecord and I had full evidence about everything that she did. I think ni yako na intentions za kuniibia simu na kutuma tu watu wakuja ni threaten.
This Tamara person is so dangerous. Unamwogopa?
Mimi kumwogopa? Mm-mm. As long as I'm doing the right thing, sidhani kuna kitu ya kuogopa.
But you know sometimes the right thing inaweza kucost. Do you know that? Kama ameanza kutuma watu kukuthreaten, lakini pia uli make mistake, mbona uadmit that ulimrecord? Kama unachunguza somebody, why admit before the actual confession?
I was just so excited nimempata and I couldn't think straight. Jay, I hope ume dig deep in whatever she was doing. Juu I really want to see her go down after everything she has done.
Yeah, sure. Nime explore every possible ways ya kujua ukweli. And I just hope everything we've worked for itakuja kuleta peaceful resolution. Hata mimi sikupenda kitu ilifanyika. And Dylan, he seems to be taking side ya Tamara sana. Na ukweli ikikuja, I don't know how he will take it. Anyway, Cindy nimesikia ametolewa usi.
Yeah.
Umeenda kwa muona?
Yeah, nilimvisit jana nikampata wakiwa na Tamara.
Tamara again?
Yeah. But whatever she's doing, I don't think she's up to any good. Nilimpata tu hapo anacheka tu na Cindy, but I didn't love what I saw.
Natasha, thanks for your time. I think we need to hurry kumuexpose before anything happens.
I agree.
Sawa. Bye.
Bye.
Na leo umeweza wa?